Hapa tumeona ilikuwa ni mchezo wa Mashujaa pamoja na klabu ya Yanga, mchezo ambao umechezwa pale uwanja wa Tanganyika, manispaa mkoa wa Kigoma pale. Mechi imeisha kwa Yanga kushinda bao 5-0. Chama Clatous amefunga bao 2, lakini mchezaji kama Pacome pamoja na Duke Abuya nao pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga mabao. Lakini ukiangalia analysis ya mchezo kwa ujumla, kimsingi Yanga wamekutana na mchekea, yani na kibonde, na ile kadhia ambayo tumekuwa tukizungumzia GSM unit ndani ya ligi kuu inaanza kuonekana. Ushindani kulikuwa haupo kabisa leo. Unaona ile intense ya mchezo ilikuwa hamna. Ukimwangalia kocha Bales, Mohamed Bales, namna ambavyo anakuja na tactical approach yake, ni dhahiri kwamba amejiandaa kufungwa dhidi ya Yanga Africa. Ukiangalia mpira mechi ya Simba na Yanga, Simba aliocheza na Mashujaa Kigoma, mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa, hatimaye Simba akapata bao moja dakika za mwisho, dakika 98. Ni tofauti kabisa na mchezo wa leo ambao Yanga amecheza na Mashujaa. Ni mchezo ambao unaona kabisa hakuna ile competition, the real competition imekosekana. Kwa hiyo niseme tu bado umoja wa GSM ndani ya club, ndani ya ligi kuu Tanzania bara unaendelea kufanya ligi ya Tanzania kupoteza mvuto na kupoteza ushindani ambao tulitarajia kuona. Mashujaa ambao unazungumzia ni mashujaa hao ambao wanacheza kwa mfumo wa kujiachia. Mashujaa tunawajua sisi, mashujaa ambao wanazuia most of time, wanakaa nyuma ya mpira watu 6 mpaka 8. Lakini leo unaona space nyingi wanaachia, nafasi nyingi za kupoteza mpira na makosa mengi nyuma kwenye eneo lao la kuzuia, wanatengeneza makosa mengi kwenye eneo lao la kuzuia, maana yake wamejiandaa kufungwa. Niseme tu kama mchezo huu GSM tayari alikuwa ameshaongeza mkataba kati yake yeye na klabu ya Mashujaa na akawa mdhamini main sponsor wa klabu hiyo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo inawezekana kukubaliana kwamba kila timu ambayo inadhaminiwa GSM basi iweze kugawa utamu kwa Yanga. Kwa hiyo ni mwendelezo tu, niseme Yanga Africa amecheza, lakini haikuwa ni mechi ya ushindani. Kimsingi ni kwamba umoja wa GSM wa vilabu vile 8 ambao tunapigia kelele umeendelea kugawa alama kwa alama 3 3, maana yake 6 kwa kila mechi ambao wanakutana na Yanga Africa. Mfumo hata Daniel Yanga tumemzoea ni mzuri kwenye eneo la ushambuliaji, lakini leo unaona hata shot on target moja hajaweza kupata, na most of time amekuwa akicheza eneo la deep, maana yake anarudi nyuma kuliko kwenye eneo lake la mbele. Maana yake nini? Maana yake wamejiandaa kutoa alama 3 kwa Yanga Africa. Kwa hiyo niseme tu ilikuwa ni mechi ya kawaida sana to me ambayo nitarajia Yanga Africa lazima ashinde. Yes, kituo kinachofuata sisi tunakwenda Arusha dhidi ya Coastal Union, wao wanakwenda Mwanza dhidi ya Pamba Jiji. Wanakwenda kukutana na rafiki zao wengine tena tawi lao lingine la Pamba Jiji. Kwa hiyo wanakwenda kuchukua alama zingine 3 kwa Pamba Jiji. Sisi tunakwenda Coast kucheza na Coastal Union ambao pia ni tawi la GSM kwa sasa. Baada hizo mechi mbili ndio tunakwenda kwenye dabi. Sisi tutawaonesha na tutauliza maswali magumu kwenye dabi. Na haya tunazungumzia ya umoja wa GSM, tutaenda kuyaona na majibu yake tutaenda kuyaona kwenye mechi ya dabi tarehe 8. Tunaamini kwa ubora wa kikosi ambacho tunacho, kwa namna ambavyo tumejipanga, tunaamini tarehe 8 mwezi huu unaokuja wa tatu Yanga anafungwa bao nyingi sana na klabu ya Simba. Yes, unaona Prince Dube kafunga leo goli. Ilikuwa lazima afunge kwa sababu kuna makosa mengi ya kiufundi.
Maiki imekaa.
Ukiangalia dabi tatu za nyuma, Yanga Africa ilikuwa bora na akapata matokeo dhidi yetu sisi. Dabi inayofuata ni dabi ya Kariakoo, dabi ya tarehe 8. Simba itakuwa tarehe 8 mwezi wa 3.
Dabi nne bwana.
Simba bila kupata matokeo. Tumejisikia vibaya mashabiki wa klabu ya Simba, kila tukienda tunakosa matokeo mbele ya Yanga Africa. Tumewambia mashabiki, tumewambia uongozi wa klabu ya Simba, management, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwamba wa make sure that wanafanya kila inawezekana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye mechi inayofuata, kwa sababu hatuwezi kuwa wateja kiasi hichi, yani wateja mara tano haiwezekani. Yaani mara ya kwanza tumefungwa, mara ya pili tumefungwa, mara ya tatu tumefungwa, mara ya nne tumefungwa, mara ya tano haiwezekani. Tutakuwa ni sisi ni kitu kama wazimu. Kikubwa ni kwamba tunajiandaa vizuri kukabiliana na Yanga na tutawaonesha ubovu wao uko wapi, na tunakwenda kuuliza maswali magumu hiyo tarehe 8 na mwalimu Fadlu Davids kwa bora ambao wanao. Kama Ramadhani Kayoko asipotokea ile mechi, akaja refaria ambaye anasimamia michezo sheria 17 za mpira wa miguu, mechi ikasisishwa fair bila kuipendelea Yanga na bila watu wengine vigagula kuingia mikono yao, tutashinda mapema sana kwa bao za kutosha na tutaondoka na alama 3. Na mechi hiyo sisi ndio tunakwenda kutangaza ubingwa pale Benjamin Mkapa. Mechi ya Yanga na Simba tunakwenda kutangaza ubingwa Benjamin Mkapa. Klabu ya Yanga ndio klabu pekee inayobebwa na marefari Tanzania kwa misimu mitatu mpaka huu msimu wa 4. Ndio klabu pekee ambayo unaona ile mizania, principles, kanuni, Hazifuatwi namna ambavyo soka inahitaji au mamlaka ya soka zinataka. Unaona ni timu pekee ambayo inabebwa na kuhesabia mechi nne tu, misa mechi nne tu za mfano ambazo Yanga kabebwa dhahiri. Unaona mechi ya Kengold, Yanga na Kengold pale uwanja Sokoine, refari amewabeba Yanga kweupe mchana kwa mbeleko, akafunga la kikoi kama cha Kigoma akakifunga. Unaona Yanga akapata alama tatu. Goli la Kengold la halali kalikataa, goli lao fake kalikubali la offside. Hiyo mechi ya kwanza. Unaelewa vizuri? Mechi yetu ya pili, mechi ya dabi, penati tatu za wazi umeziona za Kibu Dennis amefanyia madhambi katikati ya penalty box, refa kapeta. Mechi nyingine unaiona mechi ya Tanzania Prison pale, Ibrahim Bacca anafunga goli kwa mkono, refa anasema ni goli. Unaelewa vizuri? Kwa ni mwendelezo wa makosa ya hovyo ya hovyo ambayo Young Africa amenufaika nayo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukija kuangalia ni kwamba Yanga ndio timu pekee inaopendelewa na waamuzi kuliko klabu ya Simba. Unaelewa? Sisi hao wanaosema penalti sio za kweli, penalti zote wachambuzi wote wamesema ni za kweli. Umeona juzi hapo? Isipokuwa ile red card referee labda alikuwa hajaona vizuri, labda ndio unaona bodi ya ligi wameifuta, lakini matukio yote ya kimchezo kwa 90% yalikuwa ni ya kweli. Yanga ameshapata offside kibao hapa hapa uwanja wa KMC. Referee na katikati. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kimsingi kwamba referee kama Ramadhani Kayoko, referee wa Zaburi 5 mstari wa 6 mpaka 7, asipokuwepo siku ya dabi, akaja referee kama wajuzi ya na Mungu mapema sana, waje ambao wanakufa nyingi tu.
Umeona
Hakuna ushindani na hakuna ugumu anaopata Abdulmalik. Hata wewe ukabidhiwa timu ya Yanga mkaenda kucheza na Pamba Jiji utashinda tu, kwa sababu Pamba Jiji tawi la Yanga, sanadhaminiwa GSM, kwa ni familia GSM Unity. Leo unapata coach, unakuwa coach unaenda kucheza na Mashujaa ambayo haiwezi kukaba, haichezi mpira wa nguvu. Hata mchezaji mmoja majeruhi wa Yanga hujaona. Lakini mechi ya Yanga, ya Simba na Mashujaa majeruhi watatu tumepata. Kwa sababu gani? Mechi ilikuwa kugongana sana. Kuna mechi hapa kaka. Hata wewe ukipewa mechi ya ufundi pale la Yanga, kazi yako ni kufuata tu hivi. Unapata matokeo kwa sababu unayekutana naye ni pacha wako, anakupa kitonga. Inawezekana. Miongoni mwa masharti ambayo yalikuwepo, masharti ya hii mikataba ya GSM na wadhamini vilabu. Inawezekana sharti mojawapo ni kugawa utamu, kwamba kila timu igawe utamu kwa Yanga. Na maana kila timu itoe alama 6 kwa Yanga Afrika. Unanielewa ndugu yangu? Kwa hakuna hata mimi nikikaa, hata mke wangu akipewa Yanga hii akafundisha, akaenda kushindana na Pamba Jiji atapata mabao 5.
bwana.
So Pamba Jiji na Yanga siku na Doto, Socha na Kapeto, Abdalla na Dula, Jimmy na Bakari. Sio unanielewa vizuri? Kwa ndio hicho kinachoendelea hapa. Kwa GSM anaharibu mpira wa Tanzania. GSM anaharibu mpira kabisa.
Simba
Na ndio maana kocha Saidi Ramadhani, Sija Mavuki alisema kwamba ligi hii haina competition. Haina competition maana yake alikuwa anajua mazingira ya ndani ambayo viongozi wake wanaandaa. Na za Chuba zinaniambia kabla game hii hapa kuna hela zimetoka milioni 75. Zimeenda kwa upande wa nani? Upande wa Mashujaa. Za nini?
kutoka
Kutoka GSM za nini? Yeye atakwambia za udhamini. Haya udhamini kuelekea mechi. Si ndio Zaburi 5 tunazungumzia hizo Zaburi 5. Unaelewa?
Zaburi 5 nasemaje?
Zaburi 5, Zaburi 5 mstari 6. Fuatilia kaka utajua. Zaburi 5 mstari 6 ndio Ramadhani Kayoko kutuua sisi kwa matokeo Yanga. Unaelewa vizuri? Huo mstari muhimu sana, fuatilieni Biblia, msome vitabu vyote. Simba dhidi ya Azam kesho ni mechi ngumu. Na pengine niseme ndio excuse me. Na pengine niseme ndio mechi itakuwa bora kuliko ya bara kwa sasa hivi. Kwa sababu Azam sasa hizi wana ubora, wamerejea kwenye piki yao. Simba hapo kuna lesi nzuri, progress yao inaonekana, ubora wao unaonekana. Wametoka kushinda mechi ya Ruangwa, tumetoka kushinda mechi ya Mkoani, unaelewa? Tumetoka kushinda mechi mitatu mpaka nne za nyuma, Simba kapata matokeo mazuri. Anakwenda kesho kucheza na Azam akiwa anahitaji ushindi kuendelea kupunguza ile gap iliyopo baina yake na Yanga ambaye anaongoza ligi. Simba ni title contender, ni moja wa klabu ambazo zinagombania title. Malengo ya Azam ushasikia ni kugombania ubingwa. Hawana malengo, hamna sehemu yoyote ambako unaweza kusikia viongozi wa Azam wanakuambia wanataka ubingwa. Lakini Simba imesha Juma Mafai inataka title, manake kesho tusipomfunga Azam tukamfunga na Yanga, tutakuwaje mabingwa? Kwa lazima Azam tumfunge na Yanga tumfunge ili tutawazwe kwa mabingwa rasmi wa msimu huu wa mwaka 2025.
Kwa kumalizia daktari, walikuwa wanasema Chama hana furaha Young Africans, lakini leo ameweka kambani goli 2. Wewe
Leo kufunga tofauti na furaha. Kufunga si kazi yake, sasa alipo mshahara kazi hiyo. Lakini kweli kwamba Chama hana furaha ndani ya klabu ya Yanga na ameanza kusumbua mashabiki wa mvuto.
Wa klabu ya Simba, influencers.
Eh?
Ameanza kuwasumbua influencers, waanze kumbembelezea kwa viongozi wamwombe msamaha ili arudi klabu ya Simba.
Chama.
Ameanza kusumbua viongozi wa Simba. Yaani kasumbua viongozi, unaona kama imeshindikana. Kaambia kwa influencers wakubwa wa Simba ambao tuna ushawishi mkubwa na klabu ya Simba. Kaanza kutusumbua, tumwombee msamaha kwa viongozi wa Simba ili arudi.
Wewe amekutafuta.
Sasa nataka kumtafuta mimi kabisa. Yule si mwana kabisa. Unanielewa? Kwa hiyo hivyo, kwa Chama na wakati mgumu na inawezekana mwaka huu kutokana na mwaka wa mwisho na msimu ujao Chama hatacheza Yanga. Atacheza timu nyingine maana Simba sidhani kama atamkubali.
Shukrani.